Hii ni M Hatari TV. Je, unahitaji kusafirisha video, audio, document na picture kutoka kwenye simu na kuingiza kwenye kompyuta na huna waya wala MB? Ukiwa na M Hatari TV hauwezi kushindwa na swala kama hilo. Leo M Hatari TV inahitaji kukufunza hili kwa kutumia Xender. Karibu uone. Nenda kwenye simu yako, fungua Xender, then bonyeza vichoro vitatu hapo juu. Baadhi ya simu zinakuwa na alama ya jumlisha, kwa hiyo utabonyeza alama ya jumlisha kwenye usawa ule ule ambao tumeona, then una connect to PC. Baadaye utakuja kwenye scan to connect. Then hapo kama hujawasha wifi utawasha wifi, kama hujawasha nini zile GPRS utawasha, then utabonyeza next. Baada ya kubonyeza next, sisi tunakwenda kwenye connect to web kwa sababu hatuna Xender katika kompyuta. Kwa hiyo tuna Xender kwenye simu tu, kwa hiyo tunakwenda hapo ku connect to web, tutabonyeza hapo. Then kuna step tatu unatakiwa uzifuate. Step ya kwanza unatakiwa uende ukawashe hotspot. Kwa hiyo tunakwenda tunabonyeza pale set, halafu tunakwenda kuwasha hotspot. Kwa hiyo tunawasha hotspot. Kwa kuwa wifi tuliwasha, basi tutazima wifi, then tukiwasha hotspot, hotspot itakuwa iko on. Tukishawasha hotspot yetu, tunatakiwa sasa tufuate hatua ya pili. Hatua ya pili tunatakiwa tuiconnect ile hotspot ya simu, tuiconnect na kompyuta au laptop yetu ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tuta connect vipi? Tunakuja tuna connect kama kawaida, tunawasha wifi, tuna connect. Kama tunahitaji kuingiza password, kama ndio tulikuwa ndo kwanza mara ya kwanza kuiunga, basi tutaingiza password ya ile wifi yetu ambayo tumeinini. Then uta search network address hii ambayo kwa kawaida wanakupa, hii ndio step ya tatu, wanakupa Xender wenyewe pale chini. Kwa hiyo ukisha search network address hiyo hapo kwenye browser ya computer, then ukisha search itakwambia nenda kwenye simu yako bonyeza accept. Kwa hiyo tunaingia kwenye simu tunabonyeza nini? Accept. Kwa hiyo tukisha kubonyeza accept hapa kwenye simu, hatua nyingine itakuwa itafuata, tutabonyeza okay. Tukibonyeza okay tutaingia kwenye computer, tuta confirm. Tukiconfirm sasa tayari memory yetu inaonesha hapa ipo katika nini? Katika computer ipo yote hapa tayari kwenye browser, maana kama video ninazo hizo hapo, audio, document, application na files tayari hapo. Leo kwa uchache vipi naweza kuchukua video kutoka simni na kuingiza kwenye kompyuta au kutoka kwenye kompyuta na kuingiza simni? Umeshakula kuku mzima na unawaza kuhusu hiki kidogo kilichobakia? M Hatari TV iko kwa ajili ya kujuza hili. Kuna maneno mawili tu unahitaji kuyazingatia kwenye kukamilisha hilo, nayo ni upload, lakini pia kuna download. Let's go, wacha tuone mfano. Tunayo video yetu hizi hapa, video zetu kibao. Tunahitaji labda video hii hapa. Kwa hiyo utakwenda kwenye kialama cha kudownload hapo, utakigusa chap. Ukikigusa video itakuwa inaingia yenyewe tayari hapo. Hii ni free, haihitaji data. Unaweza ukatest hapo sasa hivi, haihitaji data. Kwa ni rahisi. Anataka zaidi ya mbili, unakuja unagusa. Then unakuja kwenye kialama cha kudownload, una download, zinaingia tayari hapo, zinaingia, haihitaji MB zako. Hapa inataka multiple, kama itakuwa hairuhusu multiple, browser yako hairuhusu multiple download, basi uta allow multiple download, yani zaidi ya file mbili ziingie kwa wakati mmoja. Kwa hiyo zitaingia kwa wakati mmoja, au zaidi ya file moja, niseme hivyo ndio Kiswahili kizuri. Okay, wakati zinaingia pale, basi nikwambie tusisahau kusubscribe channel ya M Hatari TV. Karibu tena kuwa nasi pamoja na sasa. Je, kwa mfano tunahitaji sasa kutoa audio au video kutoka katika kompyuta kuziingiza sasa katika nini? Kuziingiza katika simu. Tunafanyaje? Ngoja kwanza tuziangalie. Hizi ndo zile video zetu ambazo tumeziingiza pale. Tuliingiza hiyo hapo ya pili na hii hapa ya tatu pale mwisho, sio ndo hizi. Okay. Sasa tunahitaji sisi tu upload video, yani tuzingize video kwenye simu. Tunafanyaje? Kwa utakwenda moja kwa moja kwenye neno upload la nini? La ambalo unaliona hapo kwenye screen yako. Utakwenda kwenye neno upload, utabonyeza upload. Ukibonyeza upload, chap, itakupeleka katika kompyuta. Kwa utakwenda kuchagua sehemu ambayo unahitaji au folder ambayo unahitaji wewe. Then utaigusa ile au utaklik, alafu utabonyeza open, maana yake litaingia kwenye simu. Kwa hiyo kwenye simu upande wa kulia unaliona linaingia hapo kwenye Xender ya simu. Kwa hiyo huku nakuonyesha kwenye Web linakuonyesha namna linavyoingia, alafu kwenye simu linaingia unaliona. Usikose kuangalia video inayofuata, bado tuna mengi ya kukujuza juu ya Xender. Karibu tena Mataa TV.